Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika risala yetu ya leo tuangalia sababu saba za kuingia motoni ambazo ni asbabun mukaffara, sababu ambazo za kufurisha mtu na mtu hukaa milele, hukaa milele motoni. Ya kwanza, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. La pili, kumkufuru Mungu ama malaika wake ama vitabu vyake ama mitume yake ama siku ya mwisho ama kadhaa ya Mungu, kheri yake na kadari yake. Ya tatu, kupinga faradhi ya chochote katika rukni za Kiislamu. Nne, kufanya istihzai na Mungu. Tano, kumtukana Mwenyezi Mungu ama dini yake ama mtume wake. Sita, kuhukumu kwa kisichokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa kuitakidi kwa kuwa ndicho kilicho karibu na haki ama ndicho chenye maslahi na viumbe. La saba ni unafiki, nao ni kuitakidi ukafiri kwenye moyo wake, lakini akawa anadhihirisha imani. Ni mambo saba ya kumsababisha mtu akae milele motoni. Ya tafakari haya.